Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Nilikuwa nimeianza maudhui ya ijara na ina mambo mengi sana yanayohusiana na ijara, kumfanyisha mtu kazi au kukodi kitu au kama hivi kukodi nyumba za kupanga, kukodisha magari, mashamba na mengineyo. Kuna mengi sana yanayozungumzwa kuhusiana na mlango huu. Na leo baada ya ule utangulizi niliyouelezea katika wiki ile iliyopita, nitagusa upande wa al-ajiru kama alivyoelezewa katika al-fiqhu ala al-madhahib al-arba'a. Mlango huu ameuweka akasema, al-amilu al-ajiru yanqasimu ila qismain, mtu unayempa kazi akutendee akufanyie kazi yako anagawanywa katika sehemu mbili katika fiqhi ya Kiislamu. Kuna al-ajiru al-mushtarak na kuna al-ajiru al-khas. Al-ajiru al-mushtarak anamtaja katika ufafanuzi ambaye wa huwa alladhi la yajibu alayhi an yakhtassa biwahidin, ni mtu umempa kazi lakini yule ambaye yeye halazimiki kukufanyia kazi wewe tu, sawa amila lighairihi am la, imma aje na mwingine ampe kazi au asije, lakini haimlazimu akamatike na wewe tu katika kazi yake. Wakatoa mfano al-khayyat alladhi yaqbalu thiyaba likhiyatatiha, mfano fundi cherehani. Fundi cherehani anazingatiwa ni al-ajiru al-mushtarak, yani ni mtu anayepewa kazi na kila mtu. Amekuja huyu amempa kazi, anatoka huyu au anakutana wanampa kazi al-khayyat kwa wakati mmoja au kwa nyakati tofauti tofauti. Anasema au an-najjar au fundi seremala na walio kama hao. Hawa wanaitwa akiwa mmoja anaitwa al-ajiru al-mushtarak, bimaana al-ujara al-mushtarakuna. Tayib, akatoa hukumu sasa kwa upande wa al-ajir al-mushtarak. Anasema wa hukmu al-ajiri al-mushtarak, huyu tunayemtaja anayepewa kazi na watu wengi, anna fima halaka fi yadihi tafsilan, kitu kikiharibikia mkononi mwake kuna utofauti au kuna maelezo tofauti yanayotolewa kwa kitu ambacho kimeharibikia mkononi mwake. Umempelekea kitambaa akushonee kanzu au akushonee suruali, akakosea kukata ikatoka vibaya au imeungua, ananyoosha ikaungua, anakufanyia kazi lakini ananyoosha ikaungua, au kule imemwagikia mafuta ikawa haifai tena, imeshaharibika. Kwa mfano maji ya breki yale yakimwagikia ndio kitambaa kimeoza pale pale, hakifai tena. Anasema wadhalika liannahu imma an yahlika bifi'lihi au bifi'li ghairihi, imma kitaharibika kile kitu kwa uzembe wake yeye, yani kwa matendo yake yeye mwenyewe, au kuna mtu mwingine sio yeye, amekuja mtu mwingine akakiharibu. Wewe unasema kwamba nimempelekea kitambaa changu, au umempelekea mbao zako kutengenezea mlango, au ulichompelekea, akaja mtu mwingine kachezea hapa kachezea hapa, kikaharibika, au kimeharibika kutokana na mkono wake yeye mwenyewe. Wanasema fa in halaka bifi'lihi, ikiwa kimeangamia kile kitu, kimeharibika kutokana na mkono wa yule yule ambaye ndio fundi wako umempelekea, fa innahu yadhman, Kitalazimu yeye alipe, itamlazimu alipe. Kikiwa kimeharibikia mkononi mwake yeye, kitamlazimu yeye alipe, sawa kana mutaaddiyan am la, imma amefanya uzembe au hajafanya uzembe, muda wa kuwa umemkabidhi kimeharibikia mkononi mwake, na yule ni al-ajirul mushtarak, basi kitalazimu yeye akilipe kile kitu. Hii ni kwa hukumu ya huyu ambaye anatajwa kwa upande wake. Sasa wakakhtalifiana inapotokea kwamba hakijaharibika kwa mkono wake yeye, yeye alijitahidi kukihifadhi, akaja mtu mwingine kikaharibikia kwa mtu mwingine. Wanasema kama alikiweka mahali ambapo ni madhubuti kwamba akili yake yote, lau kama kingekuwa chake angekitunza pale, na chako pia akakitunza mahali kama hapo, kikahifadhika vizuri, lakini labda ukaja moto ukaunguza ile nyumba, kikaungua. Baadhi ya ahlul ilm wanasema huyu halipi, yani juhudi zake zote za kutunza kile kitu zimetimia. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni qadhaa ya Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho hata kingekuwa kwako wewe mwenyewe kile kitu kingeungua. Wanaona huyu asilipe. Wengine wakasema itakapokuwa hajakitunza vizuri, akaja mtu akaiba, au kikamwagikiwa labda na mafuta labda ya breki au mfano kikaharibika, kwa sababu hajakitunza vizuri atatakiwa alipe. Angekitunza vizuri asingelipa, kama walivyotaja katika hawa tuliowataja kabla. Wengine wakaona pafanyike suluhu, nusu gharama ya mwenye kitambaa au mwenye kile kitu na nusu agharamikie huyu fundi. Watatengeneza suluhu ya kumaliza jambo lile. Hii ni fiqhi ya al-ajiru al-mushtaraku aliyeelezwa hapa. Insha Allah kesho au siku za mbele tutamuelezea al-ajiru al-khas. Al-ajiru al-khas ni yule ambaye wewe sasa, mfano mtu ni fundi cherehani, lakini ukamchukua kwenye kazi yake ukampeleka nyumbani kwako, yule anakushonea nguo wewe tu. Au ni fundi seremala ukamchukua ofisini kwake ukampeleka kazini kwako wewe, yani nyumbani kwako, yani akufanyie kazi zako wewe tu. Huyu anaitwa al-ajirul khas, ana maelezo yake. Tunaishia hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.